Hadithi yetu inaanzia ndani ya hospitali moja ambayo huwa inafanya kazi ya kuchukulia uangalifu watu ambao walikuwa hawana akili vizuri. Ndani ya hospitali moja kati ya mgonjwa alikuwa ni bimdada mmoja anayetambulika kwa jina la Sindu. Dada anaonekana kuwa ni mtu aliyetulia sana, lakini pia licha kuwa ni kichaa, alikuwa anaonekana ni mwanamke ambaye alikuwa ana mawazo mengi. Wenzake hata kipindi ambacho alikuwa anamwambia twende tukacheze, yeye alikuwa anaongea neno moja tu ya kwamba ninahitaji kuonana na Sampathi. Licha ya bimdada kuambia kwamba Sampathi hayupo ndani ya hili eneo, lakini yeye alikuwa anakomaa. Anaeleza kwamba hataweza kutumia dawa mpaka pale ambapo ataonana na mtu ambaye alikuwa anamhitaji yeye, kwani katika akili yake anatambua ya kwamba yeye alikuwa sio kichaa. Licha ya kuwa ndani ya jumba hili la vichaa, bwana huyu bimdada alikuwa anaogopa sana, kwani alikuwa anaona kama vile kuna mtu ambaye alikuwa anamvizia anahitaji kumfanyia jambo baya. Manesi pamoja na madaktari wa hili eneo walikuwa wanajitahidi sana kumpatia dawa huyu bimdada, lakini alikuwa hataki. Hivyo wakawa wanatumia njia moja tu ya kumchoma sindano, kisha anamweka katika kiti ambacho walikuwa wanakitumia kama vile kumpiga shoti katika akili yake kuweza kumzindua. Lakini pia daktari leo anafanikiwa kumuuliza bimdada, hemu nieleze ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Dada yeye alitoa jibu moja tu na kumweleza daktari anahitaji kuonana na Sampathi. Daktari anamwambia Sampathi unayemzungumzia hayupo katika huu ulimwengu, bali ni mtu ambaye umemtengeneza kwa kutumia akili yako. Dada kuongea lolote bali akatabasamu. Bwana, hii imekaaje? Ni kwa nini daktari anamwambia haya maneno? Lakini pia hadithi ya huyu bimdada ikoje? Ili tuweze kupata majibu yote, tunarudi mwanzoni kabisa, kipindi ambacho bimdada alikuwa ni mtoto mdogo. Leo tunamwona mtoto akiwa anacheza cheza huku akiwa yupo na mama yake, lakini mama anamweleza njoo ule chakula, kwani ukikataa Bogimani atakufuata na kuja kukutishia sehemu yoyote ambayo utakuwa unaelekea. Hii kauli ikamfanya Sindu kwenda kwa mama yake na kuweza kula chakula. Lakini baada ya hapa, Sindu kipindi ambacho alikuwa amekaa zake ametulia, anafika bimdada mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Bindu. Anamwambia kwamba mimi ni mgeni ndani ya hili eneo pamoja na ndugu yangu anayetambulika kwa jina la Banu, hivyo kuanzia leo basi ninaomba tuwe tunacheza wote. Bimdada anakubali, lakini wakati wa jioni Sindu pamoja na dada yake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Indu, kwani hao walikuwa ni mapacha, leo walikuwa wanaangalia filamu ya kutisha. Licha ya Sindu kumwambia dada yake ya kwamba anaogopa sana kuangalia filamu kama hizi, lakini dada anamwambia usijali, kwani kila kitu kitakuwa sawasawa. Kelele za Sindu kuogopa hii filamu zikawafanya wazazi kuingia humu ndani na kuwatazama walikuwa wanafanya nini. Baada ya kufika hapa, baba akawaeleza waende wakalale, lakini Sindu akaanza kulalamika na kumweleza baba yake Indu anamlazimisha sana kuangalia filamu za kutisha wakati yeye alikuwa anaogopa. Lakini pia akamuuliza baba, je, Bogimani katika maisha ya kawaida ni kweli yupo? Baba akamweleza mwanaye kwamba hizo huwa ni hadithi za kusadikika. Walipokuwa tuisheni siku ya leo, Bindu anamwambia rafiki yake ya kwamba ndani ya hili darasa kuna mpenzi wake ambaye ameweza kujiunga. Muda sio punde anafika kijana mmoja anayetambulika kwa jina la Sampathi na kuweza kumsalimia bimdada aliyekuwa anatambulika kwa jina la Sindu. Watu wakaamua kuunda urafiki, na kipindi ambacho alikuwa anaondoka, Sindu anamwambia Indu dada yake ya kwamba nimepata rafiki wa kiume anayetambulika kwa jina la Sampathi, hivyo sihitaji kabisa ukae naye karibu. Alikuwa anamweleza hivi sababu alikuwa anatambua dada yake Indu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hahitaji kabisa mdogo wake awe na marafiki. Bwana, maisha yakaendelea. Sasa iko kama hivi. Indu alikuwa anapenda sana mazingira ya kutisha, lakini kwa Sindu yeye alikuwa anaogopa sana hayo mazingira, na kuna vitu vingine alikuwa anavifanya ni kwa sababu tu dada yake alikuwa anamshawishi. Maisha yakaendelea mpaka kipindi ambacho akaanza kukua kidogo. Wazazi wakawa wanaona mtoto anaongea na rafiki zake, lakini pia hata shuleni bimdada alikuwa anaogopa sana, kwani siku ya leo kipindi ambacho alikuwa yupo msalani akawa anahisi kama vile kuna mtu alikuwa anamfuatilia bwana. Baada ya kugeuka anampiga yule mtu bwana bila kujua alikuwa ni mwanafunzi mwenzake. Leo wazazi ikabidi waitwe na principal, kisha wanaambiwa ya kwamba kutokana na tabia ambazo hatuzielewi za binti yenu anayetambulika kwa jina la Sindu, hivyo tunaamua kumfukuza shuleni. Kwa sasa tutakuwa tunamruhusu kuja kufanya mitihani pekee, hivyo kama mnahitaji aendelee kielimu inabidi mumtafutie tuisheni. Baba aliomba sana binti yake apatiwe ruhusa ya kusoma ndani ya hii shule, lakini principal alikataa. Sindu kwa sasa alikuwa akakatazwa kuelekea eneo lolote kutokana na tabia zake za kuogopa ogopa, kitu ambacho kinampelekea kufanya matukio ya kutisha. Lakini leo akawaza, akaona ya kwamba endapo akitulia hapa, basi huenda dada yake Akaunda urafiki wa karibu na mtu ambaye alikuwa anampenda, alikuwa anatambulika kwa jina la Sampath. Anaenda kumwomba mama yake ampatie ruhusa kuelekea tuisheni, na baada ya kufika hapa hakika alikuwa yupo sahihi, kwani kwa sasa Sampath alikuwa yuko bize sana na Indu, na kwa watu hawa wote walikuwa wanafanana, hivyo kwa mshikaji ye alikuwa anaona kama vile ni binti mmoja. Bimdada hiki kitu kilikuwa kinamkera sana. Baada ya kurudi nyumbani, akawa anamlalamikia rafiki yake kile ambacho kimeweza kutokea tuisheni. Mama alikuwa katika upande wa mlangoni anashuhudia kipindi ambacho mwanaye alikuwa anamlalamikia rafiki yake. Siku moja Sindu akamfuma dada yake akiwa ameketi pamoja na mtaalamu wetu Sampath akiwa anasoma katika park. Dada akaanza kumlalamikia Sampath ni kwa nini ameacha urafiki naye na kwenda kuungana urafiki na bimdada Indu, lakini Sampath anadai ya kwamba nyinyi nyote ni marafiki zangu, lakini Sindu kutokana na hasira alizokuwa nazo akaamua kumsukuma dada yake. Dada mtu akaanguka, kitu kikamfanya kumchukia sana mdogo wake. Na baada ya kurudi nyumbani, Sindu alikuwa anajaribu kumwomba msamaha dada yake, lakini pasina kuwa na mafanikio yoyote ya kuweza kusamehewa. Urafiki kati ya Sindu pamoja na Sampath ukaendelea, watu hawa mpaka akafikia stage ya kuwa watu wazima, na kwa sasa walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, yani walikuwa wanapendana sio mchezo. Siku hii ya leo Sampath anaamua kumchukua mpenzi wake huyu mpaka katika nyumba moja na kumwambia kwamba nimeamua kununua nyumba, kuanzia siku hii ya leo tutakuwa tunaishi ndani ya hili eneo. Hili ni eneo ambalo Sampath pamoja na bimdada walikuwa wanaishi pamoja na watu wanne ambao nao walikuwa ni ndugu zao, lakini kipindi ambacho mahusiano yao ya kimapenzi yalivyokuwa yanaendelea, bimdada Sindu akawa anaona kama vile dada yake Indu alikuwa na mahusiano ya karibu sana na mtaalamu wetu Sampath. Hili jambo lilikuwa linamkera sana, hivyo akawa anawabwatukia na kueleza kwamba hahitaji kabisa wawe na urafiki wowote, na akawa anamweleza Sampath ni kiasi gani ambavyo alikuwa anampenda. Siku moja Sampath akamwaga mpenzi wake na kumweleza kwamba anahitaji kusafiri kikazi, hivyo hatokuwepo ndani ya hili jiji kwa muda kadhaa. Akamwambia kwamba inabidi amvumilie mpaka pale ambapo atakapoweza kurudi. Lakini dada siku ya kwanza tu baada ya kuamka asubuhi na mapema, bwana leo akaletewa bonge moja zawadi la ua. Kipindi ambacho alikuwa yupo katika sebule akiwa anahitaji kulifungua, bwana ghafla akaona kama vile kuna mtu alikuwa anamfuatilia kwa nyuma. Hili jambo kidogo bimdada likaanza kumtisha, lakini hiyo haikutosha. Leo akaamua kupanda ndinga na kuelekea ndani ya shopping pamoja na rafiki yake. Lakini baada ya kufika hapa, kipindi ambacho alikuwa anachagua chagua vitu, bwana yeye akaona kama vile kuna mtu ambaye alikuwa akavalia hudi akiwa anamfuatilia kila kona ambapo alikuwa anaelekea. Bwana, hiki kitu kilikuwa kinamtisha sana bimdada, akaamua kuondoka ndani ya hili eneo. Lakini hata baada ya kufika nyumbani bwana, nako kulikuwa ni kizungumkuti. Kwa ufupi, bimdada alikuwa anaogopa sana, lakini anti pamoja na anko, bila kusahau ndugu zake wengine ambao alikuwa anaishi nao hapa nyumbani, wakamwambia usijali, nenda kapumzike, kila kitu kitakuwa sawasawa. Dada kutokana na uoga ambao alikuwa anaupata akaamua kumpigia simu mpenzi wake Sampath, lakini pasina kuwa na mafanikio yoyote, kwani kila akipiga anaambiwa kwamba mteja unayempigia hapatikani kwa sasa, labda ujaribu baadaye. Akaona kwamba huenda labda akawa kafichwa sehemu pamoja na mdogo wake. Safari ikampeleka mpaka kwa Indu, anaenda kumwambia kwamba anahitaji amwelekeze sehemu ambapo alipo Sampath, kwani amemisi sana na hata kwenye simu hapatikani. Lakini mdogo mtu anamwambia dada ya kwamba yeye hafahamu sehemu yoyote alipo Sampath, na tokea siku ile alivyomkataza kuwa na urafiki naye hakuwahi kabisa kuonana naye. E bwana, bimdada kwa sasa manunua yalikuwa ni mengi sana, kwani alikuwa anaona kama vile watu ambao walikuwa wamevalia nguo nyeusi walikuwa wanamkamata, yaani kila kona alikuwa anaona kama vile anaviziwa. Maisha yake yote kwa sasa yalikuwa ni magumu. Yeye pamoja na ndugu wawili wa Sampath safari ikawapeleka mpaka ndani ya kituo cha polisi kwenda kutoa ripoti ya kwamba wamepotelewa na mtu ambaye muhimu sana ndani ya maisha yao anayetambulika kwa jina la Sampath. Lakini askari polisi ya bwana, badala ya kumsaidia bimdada akaamua kumfungia ndani ya kituo na kumweleza kwamba akae humo ndani kidogo akili zake zikae sawasawa. Mama na baba leo anakuja kumtembelea binti yao na kumpatia chakula, lakini wakiwa hapa binti anauliza, je, dada yangu yuko wapi? Baba na mama wanaangaliana, wanakosa la kuzungumza, lakini pia binti akamwambia baba na mama, ninahitaji niondoke tukaishi wote nyumbani, kwani ndani ya hili eneo ninaogopa sana. Lakini baba anamwambia binti yake ya kwamba usijali, kipindi ambacho utapona ugonjwa unaokusumbua basi tutaondoka wote na kwenda kuishi nyumbani. Ni kwa nini mzee anaongea maneno kama haya? Je, huyu binti alikuwa ni mgonjwa? Lakini pia hata kipindi ambacho alikuwa anaondoka, mama anaongea kwa huzuni sana, anasema hakika bado anamuulizia dada yake. Lakini pia tunapata kufahamu katika ile eneo ambalo baba na mama alikuwa wamefika, kumbe ilikuwa ni hospitalini. Bwana, hapa kuna ukweli gani uliojificha? Inakuwaje bimdada yupo ndani ya hospitali?
Wakati yeye katika ufahamu wake anatambua ya kwamba yupo ndani ya jumba zuri ambalo lilikuwa linamilikiwa na familia ya mtaalamu wetu Sampath. Mama na baba wanatupatia hadithi hapa. Tunarudi kipindi ambacho bimdada alikuwa bado ni mtoto mdogo. Siku moja mama akamweleza bimdada ya kwamba wao walizaliwa mapacha, lakini kwa bahati mbaya dada yake alipoteza maisha wakati ambapo tu baada ya kuzaliwa. Kama ya kutosha, siku moja kipindi ambacho bimdada alikuwa anacheza zake, bwana babu yake ambaye alikuwa anampenda sana, kwa bahati mbaya alianguka mbele yake na kupoteza maisha. Matukio haya makubwa yalimfanya bimdada Sindu kuweza kupata ugonjwa wa akili ambao ukaanza kutengeneza watu katika akili yake. Yani hapa ye akadhani ya kwamba alikuwa ana mtu anaitwa Sampath, lakini pia akadhani ya kwamba alikuwa anaishi na dada yake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Indu, mtu ambaye alikuwa tayari alishapoteza maisha. Hivyo bimdada kila ambapo tulikuwa tunamuona akizungumza na dada yake, kumbe alikuwa anazungumza peke yake, na hata rafiki yake Bindu kumbe hakuwa halisi, bali alikuwa ni rafiki ambaye alikuwa akamtengeneza katika ufahamu wake. Na mama alikuwa anashuhudia sana kipindi ambacho mtoto wake alikuwa anajiongelea peke yake, lakini kila ambavyo alikuwa anaenda kumwambia mume wake, baba yeye alikuwa anamwambia mke wake ya kwamba amwache mtoto, kwani alikuwa anacheza. Hivyo kila itwapo leo bimdada hali yake ilizidi kuwa mbaya, japo yeye katika dunia yake alikuwa anaona ya kwamba alikuwa anaenjoy na aliona kila kitu kuwa ni halisi pasina kutambua ya kwamba ilikuwa ni uongo. Na hata pale ambapo tuliona akimsukuma mdogo wake, kumbe bwana aliweza kujiangusha yeye mwenyewe, lakini pia alikuwa anaongea peke yake. Baba baada ya kugundua ile swala, ndipo ambapo akaamua kuchukua uamuzi yeye pamoja na mke wake na kumpeleka mtoto huyu hospitalini. Daktari baada ya kuweza kumfanyia mahojiano, lakini pia kumfanyia baadhi ya matibabu ya mwanzoni, akagundua hiki kitu na kuwaeleza wazazi wake ya kwamba kutokana na matukio ambayo yalimkuta mtoto huyu tokea kipindi ambacho alipokuwa mtoto mdogo, yamepelekea kuugua ugonjwa ambao unampelekea kutengeneza matukio ambayo yalikuwa sio halisi, lakini kikwake yeye alikuwa anaona ya kwamba yalikuwa ni halisi. Daktari akamshauri mama pamoja na baba waweze kumwacha mtoto huyu ndani ya hili eneo, naye atajaribu kutafuta njia ya kuweza kumpatia tiba mpaka pale ambapo ataweza kukaa sawasawa. Daktari akamkabidhi mtoto huyu kwa wanandoa wawili, ambaye wa kwanza alikuwa anaitwa Sino na mwingine alikuwa anaitwa Gita. Hawa ni wanandoa ambao walifanikiwa kumpoteza mtoto wao mpendwa baada ya kuweza kupata ugonjwa wa akili. Tukio hili likawafanya hawa wazazi kuweza kutumia muda wao mwingi kuwasaidia watoto ambao walikuwa na ugonjwa wa akili kuweza kukaa sawasawa. Na hawa ndio ambao bimdada Sindu yeye alikuwa anaona kama vile walikuwa ni ndugu wa mtaalamu wetu Sampath, kumbe walikuwa ni watu wanaopatikana ndani ya hii hospitali ya vichaa. Na toka kipindi kile mpaka muda huu ulikuwa ni miaka 15 tayari imeweza kupita bimdada akiwa ndani ya hii hospitali ya vichaa. Na kwa hatua hii tunapata kutambua kwamba matukio yote tuliyoyashuhudia eti kwamba alikuwa kaolewa na mtaalamu wetu Sampath ilikuwa ni uongo, lakini pia hata lile jumba zuri ambalo tulikuwa tunaliona e bwana, ilikuwa ni fikra bimdada, bali yeye alikuwa anaishi ndani ya hii hospitali ya vichaa, tena alikuwa kafungiwa peke yake. Daktari leo anaamua kuweza kumwambia ukweli, lakini bimdada anakata, anasema kama ni hivyo, je, hata wazazi wangu nao sio halisi? Lakini pia bimdada akitazama katika upande wa mbele, wale washirika wote anafanikiwa kuwaona, yaani mtaalamu wetu Sampath, Indu pamoja na bimdada alikuwa anatambulika kwa jina la Bindu. Lakini pia hata yule Bogimani naye alifanikiwa kumuona. Na watu hawa cha kushangaza wanamwambia Sindu, sisi ni watu halisi, usijaribu kabisa kuamini maneno ya daktari. E bwana, hatua hii ikampelekea bimdada kuangua kicheko kisichokuwa cha kawaida. E bwana, kwa hatua hii nasi tunasema ya kwamba ni kipi ambacho kitaendelea katika maisha ya huyu bimdada? Majibu yamebaki kwa director, huenda akaleta hadithi ya mara ya pili, lakini hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu. Na kama umeipenda video hii lakini pia umejifunza jambo jipya, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali vilivyonyooka kama hivi kila siku.